Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na hii hapa ndiyo pacha kali zaidi katika ligi kuu Tanzania bara 2017 2018. Kwa misimu kadhaa Simba imeshindwa kuvunja rekodi ya kufunga mabao na hivyo kushindwa kunyakua ule ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa sababu ya kushindwa kufunga mabao ya kutosha. Lakini kwa msimu huu wa 2017 2018 forward ya Simba imekuwa ni moto wa kuotea mbali ambayo inaundwa na John Bocco pamoja na Emmanuel Okwi, na kwa msimu huu wameweza kuvunja rekodi. Baada kikosi cha Simba kikijiandaa kupambana na Yanga hapo Jumapili siku ya tarehe 29 2018 mwezi wa 4 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Washambuliaji wa timu hiyo Mganda Emmanuel Okwi na John Bocco wamewashangaza wapenzi na mashabiki wa timu hiyo baada ya kuvunja rekodi. Imebainika kuwa wachezaji hao wawili wamefanikiwa kuandika rekodi ya kipekee ndani ya klabu hiyo ambayo haijawahi kuandikwa na washambuliaji wengine waliowahi kuitumikia timu hiyo kwa zaidi ya miaka 6 sasa. Rekodi hiyo ambayo wameiweka wachezaji hao ni kufunga mabao mengi mpaka sasa kushinda pacha za washambuliaji wengine waliowahi kutumikia timu hiyo katika miaka 6 mfululizo iliyopita. Okwi na Bocco wameifungia Simba mabao 33 kati ya 58 ambayo timu hiyo imeshafunga kwenye ligi kuu msimu huu, huku ikiwa na mechi 5 mkononi ili kumaliza ligi hiyo ya VPL ya msimu wa 2017 2018. Msimu wa kwanza 2011 2012 safu ya ushambuliaji ya Simba iliyokuwa ikiundwa na Emmanuel Okwi na Mzambia Felix Sunzu, ambapo mpaka mwisho wa msimu walifunga mabao 19 kati ya 47. Okwi akifunga mabao 12 huku Sunzu akifunga mabao 7. Msimu wa 2012 2013 safu ya ushambuliaji ya Simba ikiundwa na Sunzu pamoja na Mrisho Ngassa, ambapo ilifunga mabao 9 kati ya 38. Sunzu akifunga mabao 5 huku Ngassa akifunga mabao 4. Msimu wa 2013 2014 kulikuwa na Mrundi Amissi Tambwe na Bertrand Mwombeki, ambapo mpaka mwisho wa msimu walifunga mabao 23 kati ya 41, ambapo timu hiyo ilifunga, Tambwe alifunga mabao 19 na kuibuka mfungaji bora wa msimu huo, na Mwombeki alifunga mabao 4 tu. Msimu uliofuata wa 2014 15 Okwi pamoja na Ibrahim Ajibu wakitengeneza pacha nyingine walifanikiwa kufunga mabao 18 kati ya 38. Okwi alifunga mabao 10 na Ajibu akifunga mabao 4 tu. Katika msimu wa 2015 16 Simba ilimaliza ligi hiyo ikiwa imefunga mabao 45, ambapo mabao 28 kati ya hayo yalifungwa na pacha ya timu hiyo iliyokuwa ikiundwa na Mganda Hamis Kiiza Diego aliyefunga mabao 19 pamoja na Ibrahim Ajibu Migomba aliyefunga mabao 9 tu. Pacha ya mwisho ni ile ya msimu wa 2016 17 iliyokuwa ikiundwa na Shiza Ramadhan Kichuya na Mrundi Laudit Mavugo, ambayo ilimaliza ikiwa imefunga mabao 19 tu, Kichuya akifunga mabao 12 huku Mavugo akifunga mabao 7. Kutokana na hali hiyo, pacha ya Okwi na Bocco ndiyo pacha hatari zaidi kutokea katika klabu ya Simba kwa kipindi cha misimu hiyo 6 mfululizo iliyopita. Kwa sasa wachezaji hao wanapambana kuvunja rekodi ya ligi kuu iliyowekwa na pacha ya washambuliaji wa Yanga msimu wa 2015 2016 ambayo iliundwa na Amissi Tambwe na Donald Ngoma waliofunga mabao 38 msimu huo. Katika msimu huo Tambwe alifunga mabao 21 huku Ngoma akifunga magoli 17. Kwa msimu huu Emmanuel Okwi ndiye anayeongoza kwa ufungaji wa magoli hadi sasa akiwa ametia nyavuni magoli 19, ambapo anafukuzia kuvunja rekodi ya Mrundi Amissi Tambwe. Basi kuendelea kupata habari za michezo na updates zingine mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.